Kuwa vitu vingine sasa kaka, achana navyo.
Yaani unajua kuna vitu ambavyo unavizungumza mimi hata sielewi.
Utavielewa tu siku moja, sinakwambia. Mama, shikamoo.
Mahaba mwanangu, jambo.
Mama, si hatujambo eti. Tena tuko poa kabisa.
Aha, nyie. Kuna shida gani? Mbona asubuhi asubuhi mnagombana gombana, nasikia makelele? Kuna shida gani vipenzi vyangu?
Mama, hebu ukae na mwanao basi. Yaani mimi mara zote ni mtu wa kumwelekeza tu jambo moja lakini haelewi. Angalia mama, mpaka sasa hivi mwanao anaelekea miaka 28 hapa alipo. Lakini sioni shemegi hapa. Umri unaenda lakini hataki kuoa. Alafu niko namwambia hapo anaanza kunikaripia.
Sawa mwanangu, mimi nimekuelewa. Nahisi muda bado ataoa tu kaka yako. Sawa mwanangu.
Mama, mi kwanza najua umechoka kupika, unahitaji nikuletee mtu wa kuja kufanyia kazi hapa, kukusaidia kazi ndogo ndogo za ndani, ambaye ni mkwe wako, si ndio? Sasa mdogo wangu anakurupuka sana, yaani anajua kuoa ni ukilala tu ukiamka unawaza kuoa. Hapana, sio hivyo mdogo wangu, mimi kuoa nitaoa, lakini wakati bado. Sawa, wakati bado mdogo wangu.
Basi sawa mwanangu, nadhani mimi nimekuelewa. Muda ukifika utaoa kama ulivyosema. Ila kuhusu huyu mdogo wako huyu, wewe mzoee tu, si unajua anapenda mautani utani mengi, fujo fujo.
Na utoto unamsumbua, mtoto unamsumbua mtoto wako wewe.
Yaani tatizo lako mama ni kitu kimoja tu. Kwa unataka kuamini maneno aliyozungumza.
Nimekuelewa mwanangu.
Yaani ili jinga kabisa hili.
Nisikilize Vanessa, kuna kitu bado hujanielewa. Yaani mimi kwa sasa sihitaji kuwa baba. Sawa? Sihitaji kuwa baba.
Moses, una maana gani kusema hutaki kuwa baba? Unaweza ukaniambia kwa kina zaidi unamaanisha nini?
Oh, unataka kujua namaanisha nini? Sasa hiyo mimba nasema hivi, katoe.
Moses, kumbe ni mshenzi wa tabia. Kumbe ni mchafu wa tabia kiasi hicho. Nilikuwa sikujui. Hii mimba ninavyokuambia siwezi kuitoa na siwezi na sitojaribu.
Ah, hautaki kutoa? Sasa utaona.
Mao, nikupe tena?
Hapana mwanangu, inatosha.
Pole mama wangu. Unajisikia kula nini leo?
Ah, mwanangu, najisikia kula ndizi leo.
Sawa mama, ngoja nimwite Zuu akufuatie sokoni.
Sawa mwanangu, umekuwa sasa. Naomba usogee hapa kidogo na mazungumzo na wewe.
Ah, mdogo wangu, umeniita ghafla kazini kwako, na kwa nini usingesubiri urudi nyumbani?
Blaza, unajua kuna jambo linanitatiza sana, na shida kubwa ni huyu mwanamke. Unajua tunagombana na huyu mwanamke kila itwapo leo, na huyu mwanamke namfahamu sana, ni malaya mno, lakini jana amekuja pale karibu na nyumbani na akaniambia kuwa ana mimba yangu. Kiukweli blaza, mimi sikuliafiki kwa sababu najua kabisa kuwa yule mwanamke ni kicheche, na ndio maana sikuikubali ile mimba, nimeikataa na sina uhakika kabisa kama ile ni mimba yangu.
Sasa mdogo wangu, unajua kitanda hakizai haramu, alafu huwezi jua, huenda Mungu kakupangia ndo huyo huyo mmoja. Sawa bwana. Kwa hiyo ni jambo ambalo nahisi utulie tu. Sidhani kama anaweza kusakizia mimba ambayo sio yako. Naamini kuwa ni mimba yako, isipokuwa tu nataka kukwepa majukumu ndugu yangu.
Sawa kaka, nitalifikiria hilo japo anyway, itakuwa hivyo.
Aya mamangu, nakusikiliza.
Sawa mwanangu, kwa sasa umekuwa. Unajua mimi mama yako ni mgonjwa sana, muda wote naweza nikafa. Nakuomba mwanangu, kabla sijafa, naomba nishuhudie ndoa yako.
Usiseme hivyo mamangu, Mungu bado anakupenda, haufi leo wala kesho. Ila usijali mamangu, swala la ndoa utashuhudia tu. Ila mamangu, nywele zimefumuka, inabidi nikupeleke saluni.
Sawa mwanangu, mwenyewe niko na ratiba hiyo ya kwenda saluni.
Sawa mamangu, kabla hujaenda saluni nimwite Zuu afuatie ndizi sokoni ili ule kwa wakati. Unajua unakunywa dawa kali.
Sawa mwanangu, asante kwa kunijali mwanangu.
Sawa mama. Zuu, Zuu,
Abe dada.
njoo.
Ndiyo dada, nilikuwa naosha vyombo huko, samahani kwa kuchelewa.
Usijali mdogo wangu, nenda chumbani kwangu kachukue shilingi 10,000 ufuatie ndizi sokoni.
Sawa dada, ngoja niende.
Samahani dada.
Bila samani.
Samahani dada.
Bila samani.
Najua hatufahamiani. Ni kwa majina naitwa Jawadi. Sijajua mwenzangu unaitwa nani.
Oh. Nimefurahi kufahamu. Pia naitwa Zuu.
Wow. Jina lako zuri sana kama jinsi ulivyo. Pia sole, nisio na mambo mengi. Unaweza ukanisaidia namba yako ya simu?
Nilisimama peke yangu kwenye mvua, machozi yakichanganyika na maji. Nilitafuta joto la mikono yako, lakini ulikuwa mbali nami. Upepo ulivuma ukachukua sauti yako,
Opa, binafsi umenikera sana.
yako yakanizama
Nimekusubiri muda mrefu sana. Nanifanya kama mtoto eh.
lako kwa maumivu.
Jamani mpenzi wangu Kevin, nilikuwa na kazi, ndio maana nimechelewa. Nakupenda eh?
Sasa mimi ukisemaga hivyo, mimi hoi. Hoi tabani.
Usiseme hivyo. Wewe ndio usingizi wangu.
Bye, sawa. Unajua nilikuwa na kazi. Ulivyosema tu unahitaji kuonana na mimi, una maongezi na mimi, nikaona sio mbaya. Niwahi mapema kwa sababu sipendi kukukera, sawa? Kwa hiyo ongea haraka haraka mimi nikamalizie majukumu yangu, sawa?
Samahani mpenzi wangu. Najua una haraka sana. Ila swali langu ni lile lile. Nataka unioe. Tena unioe kwa haraka sana.
Opa. Ili neno limekuwa wimbo kwako. Kila siku naniambia naomba unioe, naomba unioe. Sasa mimi sitaki nikukere mpenzi wangu, sawa eh? Kwa sababu umesema unahitaji nikuoe haraka, na kwa sababu mimi nakupenda lazima nitimize, sawa eh? Sasa weekend hii mimi nitakuwa free. Nitakuwa free kabisa. Toa taarifa nyumbani, mwambie mama kwamba nakuja weekend hii, sawa mamangu eh? Toa taarifa nyumbani, mwambie mama anakuja kujitambulisha sasa rasmi.
Baada ya dhoruba kuna amani kweli, baada ya machozi kuna furaha. Ninaogopa kufungua moyo wangu kama bado unaota jina langu. Baada ya dhoruba tutakuwa sisi. Je,
Kevin, katika siku ulionifurahisha leo umenifurahisha sana. Naamini mama akisikia ya maneno atafurahi.
kama utanirudia. Nilikupenda kwa roho yangu yote, bado nakuwaza kila usiku, lakini kama pepo umechukua upendo wako, naishi kivuli cha kumbukumbu. Kama kuna nafasi ya pili, ningepigania hadi mwisho, lakini sijui kama unanisubiri.